Sasa Mwasasu ni mimi.
Wewe Gabute, si ushakufa wewe?
Mwasasu mimi sijafa, mimi nipo.
Hujafa vipi? Kila mtu anajua hapa umekufa. Kwa nini useme hujafa wakati kila mtu anajua umeshafariki?
Sasa Mwasasu mimi ningekuwa nimefariki ningekushika hivi. Basi haya wewe nishike. Si unaona mimi mzima. Mimi nipo hai Mwasasu, yule anasema kuna sehemu nilikuwa nimehifadhiwa. Hapa nimefanya kutoroka tu.
Hiyo sehemu gani?
Yaani ni kwenye ile mti likubwa ndio nilikuwa nimehifadhiwa.
Sasa mbona unatuchanganya? Kama hujafa basi nenda kwenu. Kwani kwenu si unapajua? Kwa nini uzunguke zunguke afu ushindwe kwenda nyumbani kwenu?
Mwasasu, ndio maana nimekwambiaje, nataka kuwapelekea taarifa familia yangu, mimi nipo hai. Kuna jambo natakiwa lifanye ili mimi nirudi nyumbani.
Mnaamini kwamba mimi nimekutana na Gabute?
Gabucha huyo nilosikia kwamba amekufa.
Gabute yeye huyu ndiyo mimi nimekutana naye.
Haiwezekani jamani. Ukutane na marehemu sijaigisikia.
Hata kama ni wewe ungekuja kuniambia hivyo mimi pia jibu langu lingekuwa haiwezekani.
Mimi Gabute ninamzungumzia hapa, nimekutana naye na yani kanishika kabisa hivi. Tatizo lenu hampendi kuamini. Nimekutana naye, nimeongea naye na yeye ndo kanituma mimi niende kwa wazazi wake, nikatoa taarifa kwamba yeye hajafa. Sasa mnavyobishabisha hapa mnanichanganya. Tatizo lenu hampendi kuamini. Sasa mnakimbia nini?
Jamani msinikimbie Lutena. Msinikimbie, ni mimi Gabute. Mwasasu, ule mti mkubwa nilokuambia upo ile njia kwenda kisimani. Na hapa tunapoongea na siku 5 tu. Huenda msiwe mnaniona nikipita hapa.
Odi. Vipi? Kwa hiyo tunafanyaje?
Hamna mtu, sijui tungeenda baadaye tungerudi tena.
Maana mimi nimeshachoka, yaani nahisi kama vile nataka kuzimia. Cha kwanza tuondokeni, baadaye tutarudi.
Basi twendeni.
Kwepa wameukalia wenyewe. Wameukwepa kwepa wameukalia wenyewe. Niko tayari kuwasaidia, sababu ya mambo yote tumeyaona kule, na ndio maana kipindi mlivyoondoka mimi nilikaa sana pale na kutafakari, lakini hamjajua kinachoendelea. Mimi nawaza nini pale. Sema kwa vile mmefika kwa mganga Makisi, jiji lote wananijua vizuri.
Nataka msaada wako.
Sawa, nitawasaidia ili tuitengeneze dawa ambayo atapata kinga ndugu yenu na asisumbuliwe na mtu yoyote, hata kama akisikia goma la wachawi. Nahitaji mkojo wa kuku kidogo sana, na kama mkishindwa hilo, kitu kingine namtaka mjusi mwenye mwanya. Wote mkishindwa, mtafute hela mlete hapa nijue mimi nampata wapi, kama milioni 30 taslimu. Tumeelewana? Kazi imeisha hiyo. Hiyo imeisha, nalimaliza mwenyewe hilo jambo.
Msauzi. Msauzi. Wewe Msauzi. Vipi ndugu yangu, mbona kama upo sawa?
Nini uko sawa?
Mimi kichwa kinaniuma yani hapa. Sababu jana mimi na ba mdogo tumeenda kwa mtaalamu. Tumeenda kumuelezea kama ilivyo ada. Katutajia vitu ambavyo havifikiriki na wala kwenye macho hawezi kuviona kwa kawaida. Anatuambia tumletee mkojo wa kuku, mjusi mwenye mwanya. Kwa ubinadamu huu tunapata wapi sisi? Haitoshi, akasema kama tumeshindwa kupata hivyo vitu basi yeye anavyo, anaweza akavipata, ila tumpe milioni 30 kwa hali hii ya kijiji hichi. Milioni 30 sisi tunatoa wapi?
Lakini mimi nina wazo au nina ushauri. Mimi nina ndugu yangu. Huyo ndugu yangu sio mganga wala sio mchawi, ila anaweza akawasaidia.
Kama yupo inabidi tuwe tukaongee naye, sababu tunapitia wakati mgumu sana. Nakaa nafikiria ndugu yangu, nilikuwa nakaa nafikiria huyu mganga alituambia kweli atapatikana au ndo azidi kutuongezea mawazo. Kama yupo naomba tusaidiane kabisa, kama yupo tukaongee naye atusaidie jambo liende linavyotakiwa.
Basi sawa,
Unaweza kwenda sasa hivi?
hata sasa hivi tena.